Mbali, amekuja amejipanga vizuri. Tutapata kitu leo katika jina la Yesu. Sasa wakati anakuja, ninaomba kama umeketi kwa ajili ya kumheshimu Jehova, hebu tumpigie makofi mengi wakati anakuja mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujipigie makofi mengi na vigelegele tena. Yes, alafu tuketi. Bwana Yesu asifiwe tena watu wa Mungu. Kwa kweli leo nimebarikiwa sana kuweza kufika. Nilipenda sana kufika katika sherehe yenu wiki iliyopita, lakini kidogo majukumu yalikuwa mengi. Kwa maana nikasema Mungu akinipa kibali, nifurahi sana kufika siku ya leo. Kama tujipongeze tena kwanza kwa kutimiza miaka ile kadhaa, na natumai mlikuwa na siku nzuri sana. Amen, amen, amen. Mimi naitwa Emmanuel. Emmanuel Mathias. Mimi ni Mgogo kutoka Dodoma. Ndio wengi wamesikia hapa, lakini ni Mgogo kutoka Dodoma. Na mimi ni mwalimu, nimekuwa mwalimu pia wa sio tu wa neno la Mungu, lakini nimekuwa mwalimu wa shule ya sekondari kwa kama miaka 6 hivi kabla sijaamua kuenda katika comedy na MC na nini. Lakini kabla ya hapo nimekuwa nikisimama na kufundisha na kuhubiri kwa muda mrefu, na imekuwa ndio kitu ambacho napenda sana kwa kweli. Na Mungu amekuwa akinipeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya huduma, na hata Pasaka hii kama Bwana ataona vyema nitasafiri kwenda Marekani, ndipo nitakuwa nahubiri kule na nitakuwa nafanya event nyingine moja kule wiki inayokuja.
Amen.
Lakini nimekuwa nikisimama na kuhubiri nafikiri toka utoto wangu, na nikifanya hivyo kwa watoto, na baadaye nimehubiri sana kwa vijana, na baadaye nilikuwa mchungaji msaidizi huko Dodoma. Nimefundisha sana. Kuhubiri ni kitu ambacho napenda sana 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 sana.
Amen.
Kwa hivyo leo najisikia amani sana sana sana, na uhakika kwamba kila ambaye amefika katika ibada ya leo ataondoka akiwa amepata kitu kikubwa sana. Haleluya. Ukiwa hauoni, umepata upofu, hauwezi kushika jembe na hauwezi kuona mbegu, hauwezi kuona chini. Sasa hicho ni kitu kibaya sana. Ukiwa na Mkristo kipofu ni kitu kibaya sana. Hata wewe ukiwa Mkristo ukawa kipofu ni kitu kibaya sana. Upofu ni uwezo wa kutoona. Unajua wako watu ambao anaishi kwenye maisha, unapomwangalia unashangaa kwa nini haoni. Yaani uelewi, yani inakuwaje haoni. Unapoishi kwenye maisha ya kawaida na ukaona ni sawa, ni upofu. Unapokuwa kuna jambo lolote ambalo linatokea na ukubaliana nalo, usijifanye kama hauoni. Unapoona upo kanisani na kuna kitu fulani unaona hichi naona hakiko sawa, usiweke upofu. Usione hichi kwamba nitajifanya kama sioni. Unapoona wazo fulani ni zuri, ni jambo zuri, unapokuja hapa sema. Kwa sababu unapokuwa kipofu pia unaweza usiweze kuona hata wazo fulani la biashara. Unaweza ukaangalia hivi, ndio inasema kuna wana macho na hawaoni. Na Wakristo wengi wako hivyo, wanaweza kuwa na imani, wanaweza kuwa na nini, wanaweza wakaona. Ama wanaweza wakaona lakini wakawa viwete. Wakaona na wakashindwa kwenda. Kwa sababu kuona ni jambo moja, kupiga hatua ni jambo la pili. Na ndio sababu mtu anaweza, Mkristo ameokoka, anaomba vizuri, anaabudu vizuri, akikupa mawazo yake kwamba Bwana, mimi nina wazo la duka, ama mimi nina wazo la kufungua genge, nitaweka pale juisi, upande huu nitaweka kwamba juisi ya miwa, upande huu tutaweka chips na nini na nini na nani, na hii watu watakuwa wananunua hapo kwa shilingi 500 na nani, na watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi, huku utaweka maji, hapo nitaweka vocha, atakuhadisia jinsi anavyoona vizuri sana, na faida itakuwa hivi na atafanya hivi. Unamwambia sasa unatakiwa uende, hawezi kwenda kwa sababu ni kiwete. Wako viwete wa imani. Mama anasema lakini ni wazo zuri, lakini nitalifanya baadaye, lakini nitalifanya baadaye. Unajua kitu anachotushinda watu ambao hawajaokoka ni kwa sababu wenyewe hawafanyi baadaye, wanafanya sasa. Na ndio maana hata wazo la biashara ambalo Roho anakuletea, unaona jirani yako analifanya muda si mrefu, kwa sababu unahadisia Tunahadisia watu, tunahadisia watu, mwingine analichukua anaenda analifanya. Kwa hivyo sisi ili tuweze kupiga hatua kubwa kwenye maisha yetu, kila wazo zuri ambalo Bwana anakuletea, kataa upofu, sema nimeshaliona, nitatoka kwenda kulifanya kwa imani.